ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات Allah وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا Allah الذي تساءلون به والأرحام إن Allah كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع Allah ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك الفوز العظيم في الدنيا والآخرة. Kwa hakika ni siku ya darsa ya fiqh sunna, siku ya Ijumaa kama kawaida, lakini nimepokea maombi mengi kiasi, maombi ambayo yamenitaka niendelee na maudhui niliyokuwa nikiendelea jana, ya kwamba nisikate maudhui ile, nijaribu kuendelea nayo mpaka pale ambapo kikomo chake. Nimezingatia vile vile umuhimu wa maudhui yenyewe kutokana na hili kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Maudhui ambayo tukiendelea nayo jana ilikuwa ni kadhia ya mauti. Kadhia ya mauti yenyewe imetupeleka mpaka katika siku za mwisho ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amekuwa akipitisha uhai wake hapa duniani, na si chengine chochote kikubwa kitakacho tutuliza akili zetu na nyoyo zetu kuzingatia maudhui hii isipokuwa ukubwa wa jambo uko katika kujiuliza, kumi la mwisho litamalizika mtu hai? Na ikiwa litamalizika baada ya kumi la mwisho ataishi mtu siku ngapi? Sasa amelitumiaje? Mtume anasema alayhi salatu wassalam, ni'matani maghbunun fi kathiri minan nas, kuna neema mbili ambazo neema mbili hizi zimepunjwa kwa watu wengi, hawanazo, wengi sana hawanazo. Wenye kuzitumia neema hizi ni kidogo sana. Nini na nini?
Asihatu walfaraghu ni afya ya kiwiliwili, afya ya akili. Zinakwenda sambamba neema hizi, afya ya ukiwiliwili na afya ya akili. Wengine ni wazima wa viwiliwili, lakini wagonjwa wa akili. Hakupata neema hii. Mgonjwa wa akili imekuwa ni dharura kwake hata kuacha kuswali, kuacha kufunga, ndio hana akili. Mambo yake yamekuwa ni msiba mtupu, hajui kuvaa kwake wala kulala kwake wala chakula chake, yeye yumo tu duniani kama hayupo duniani. Kwa hivyo inapotajwa uzima, yani siha, basi imekuwa ni mchanganyiko wa siha ya kiwiliwili na siha ya akili pamoja na siha ya moyo. Anaweza mtu akawa ni mzima wa kiwiliwili na ni mzima wa akili, lakini akawa ni mgonjwa kwenye moyo. Na magonjwa haya hatukusudii ugonjwa wa moyo ule ambao umeambatana na presha, la. Ugonjwa wa moyo huu ni ule anaozungumza Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Ndani ya nyoyo zao mna ugonjwa, maradhi ya ukafiri, maradhi ya unafiki. Fazadahumullahu maradha, basi Mwenyezi Mungu akawazidishia ugonjwa mwingine kuliko ugonjwa walionao. Kwa hali hiyo watapambana na adhabu iumizayo kwa sababu ya kule kudanganya kwao imani zao. Inapotajwa afya, ni'matani maghbunun fi kathiri minan nasi, na inapotajwa asiha, basi siha ni uzima mzima wa kiwiliwili, mzima wa akili, na mtu anakuwa mzima wa moyo, moyo wake uko hai mzima kabisa, madhubuti, hauugui, hauna maradhi. Na neema ya pili ambayo watu wengi wamepunjwa hawanayo, alfaraghu, nafasi ya kumtumikia muumbaji wake. Wengi hawana nafasi. Nafasi zake alizonazo ni nafasi za dunia. Ama katika dunia atafanya mengi, na yuko tayari kuchukua dakika 90 mpaka 120, kasimama mtu pahala hivi kwa ajili ya dunia, anatazama pumbao la dunia, lakini nafasi ya kwenda kumsujudia Mola wake kwa dakika 5 imekuwa ni vigumu kwake kupatikana. Dakika 120 yuko tayari kuangalia pumbao la kidunia, lakini 5 tu kutumika kwa ajili ya Mola wake, hiyo imekuwa ni ngumu sana kwa baadhi ya watu. Ni'matani maghbunun fi kathirin minan nasi, neema mbili zimepunjwa kwa watu wengi wengi sana. As-sihhatu wal faraghu, ni afya na nafasi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu katika ibada. Tunapozungumzia hii kadhia ya mauti na halafu tukenda mpaka kwenye nyumba ya Mtume na kile kikundi cha maswahaba kikiongozwa na Abdullah bin Mas'ud ridwanullahi alaihim ajma'in, kama tulivyoona jana, Abdullah bin Mas'ud amekuwa na masuala na muuliza mjumbe Mwenyezi Mungu, mjumbe Mwenyezi Mungu akiwa fi sakaratil mauti, katika sakaratil mauti. Na baada ya kumaliza Ramadhani ya mwisho katika mwaka huo, kaimaliza Mtume Ramadhani na akiwa kapania vyema kama hadithi zinavyosimuliwa na Bibi Aisha, kamaliza kupania kwake katika Ramadhani hiyo ya mwisho mwisho kwa ukomo wa nguvu zake, kajikomoa vizuri na akawaamsha watu wa nyumbani kwake kufanya ibada vyema. Alipomaliza Ramadhani hiyo, alipolimaliza kumi hilo, hatimaye ikateremka mfunguo unaofuatia mfunguo tatu pale, kama tunavyosema sisi Waswahili, lakini ni Dhulhajj, mwezi wa kuhijia, ambao mwezi huo kwa tarehe ya Kiislamu unakuwa ndiyo mwezi wa 12, kama ndiyo Disemba ya miezi ya Kizungu hii. Lakini kwa kule kufahamiana kwetu wengi tunaita mfunguo tatu. Haya, lakini ni mwezi wa 12, sio tatu, 12. Kaingia bwana Mtume katika mwezi wa Dhulhijja, Akahiji, nafasi ikapatikana ya kuhiji, kamaliza huku ibada ya Ramadhani na kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, hatimaye akaja akaingia katika Shawwal, Dhulqaada, halafu akaingia Dhulhijja. Dhulhijja pale pakafanywa ibada ya hija. Palipofanywa ibada ya hija, Mtume akiwa katika uwanja wa Arafa alizungumza maneno, masahaba yakawatoa machozi. Anakotoka kutoka na Ramadhani huko, kishamaliza pilika zote katika kumi la mwisho, kaingia kwenye Dhulhijja pale, ametamka maneno, masahaba wametoka machozi, kama tulivyotamka jana hadithi ya Irbad ibn Sariya ambaye kasema khatabana Rasulullah au wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan baligha, ametuwaidhi mjumbe wa Mwenyezi Mungu mawaidha ya kuchoma ndani ya nyoyo. Wajilat minha alqulub, mawaidha ambayo zilistuka nyoyo sana. Wadharafat minha aluyunu, na yakabubujika macho machozi. Qulna ya Rasulullah kaannaha mau'izatan muwadda'in, hapo ilibidi tuseme mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tunaona haya leo mawaidha namna yake namna nyingine, kama kwamba ni mawaidha ya kuagana. Ikiwa ni hivyo, faausina ya Rasulullah, basi tuusie ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume hakukataa kuwa ni mawaidha ya kuagana, bali alichokifanya ni kuhusia. Ina maana amekubali mawaidha haya ni ya kuagana, mawaidha haya ni ya mwisho. Katika kuhusia kwake Mtume siku hiyo alitamka maneno ya mwisho mwisho ya kwamba huenda nisisimame tena pahala hapa mwakani, na halafu akawaambia Waislamu, usikum bitaqwallah, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu. Innahu man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, maneno ya mwisho mwisho sasa kwa gana. Na kwa hakika wasia wangu, atakayeishi miongoni mwenu ataona khitilafu nyingi ndani ya dini. Zikitokezea khitilafu, alaikum bikitabillahi wa sunnati, nyinyi itabidi mjilazimishe kugandamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwenendo wangu, wa sunnat alkhulafai rashidina almahdiyina, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu wenye kuongoa. Vitu hivi addu alaiha bin nawajidhi, vitafunieni magego, msiviachie kwa meno ya mbele yatang'oka, tafuneni kwa magego ya ndani. Wa in amara alaikum abdun habashi, hata kama atakaa kwenye uongozi awe anaongoza Waislamu mtumwa aliyekuwa mhabeshi, basi nyinyi alaikum bisam'a wa ta'a, lazima mtamsikiliza na mtamtii madhali anapita kwenye vitu hivyo, kitabu cha Mwenyezi Mungu, mwendo wa mtume, mwendo wa makhalifa waongofu, itabidi mumtii hata kama ni mtumwa wa kihabeshi. Msijali kabila lake, msijali anatoka wapi, msijali uungwana wala utwana, pale msitazame kitu, tizameni vipi mtu anakupelekeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na katika mwendo wa mtume. Baada ya kumalizika ibada ya hija, tunakuja katika kiini cha maudhui sasa. Kwa nini maudhui hii iwe muhimu mno ndani ya kumi la Ramadhani hili la mwisho? Mtume ameishi siku 73, ina maana Ramadhani nyingine haikupatikana tena. Baada ya hija ameishi siku 73. Siku 73 ni miezi miwili na siku 13. Kaishi muda huo wakati yuko kitandani anaugua ugonjwa wa sakarati maut, ndiyo wafdun, kikundi cha masahaba kimefika kwake yeye Mtume kikiongozwa na sahaba Bwana Abdullah bin Mas'ud alayhim ridwanullah ajma'in. Katika masuala ambayo Abdullah bin Mas'ud alimuuliza Mtume pale Mtume kwa kitandani, hii iwe inapita sasa katika gurudumu lake mtu la akili kujiuliza, Mtume wa Mungu kaifunga Ramadhani, amepita kwenye kumi la mwisho, kapania mwisho wa kupania, kumbe kupania kule ilikuwa Ramadhani ijayo, basi si yake tena. Kama kuna kipato cha kupatikana ni sasa hivi hapa hapa.
Kama kuna masiku ya Lailatul Qadri, pengine hii itakuwa ndo ya mwisho mtu kuinasa, bali hajui kama atainasa au hainasi, hajui. Hapa ndo penye mtihani mkubwa, na hapa ndo panapomfanya mtu vipi atakuwa serious katika mambo ya ibada ndani ya kumi hili, na vipi atakuwa mzembe, ashune aseme ah, potelea mbali, mimi siwezi kuacha shughuli zangu na hivi na hivi. Shetani ni shetani, inna shaitana lakum aduun, shetani kwenu ni adui. Mwenyezi Mungu anasema fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi vile vile fanyeni kwenda against, basi mfanyeni na yeye kwa adui. Kakaa upande fulani na nyinyi mnakwenda against. Msikubali kukutieni magoli kipumbavu, wekeni defense madhubuti, shindaneni naye. Fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni na yeye kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, uadui wake. Hatupo katika mechi ya mpira kwa maana ya magoli kweli, la. Ingelikuwa ni hivyo tu basi ndio si mchezo tu kidogo tu, lakini uadui wake yeye anawaita wanachama wake, anakiita kikundi chake chende kikawe min ashabi sairi, katika watu wa kuishi motoni milele pamoja na yeye mwenyewe. Kwa hivyo hapa atamfanyia mtu uvivu na uzembe kama alivyokwisha kumfanyia kumi la mwanzo na kumi la pili, ataendelea kumfanyia tena vile vile, kwamba wewe wajitabishia nini, kwamba wewe imekuhusu nini, hili balaa gani, na hivi na hivi. Tahamaki mtu anapitwa na masiku matukufu mno, atakuja tafuna chanda cha kidole baadaye, wakati majuto ni mjukuu, hayafai kitu. Pengine punde si punde, muda tu baada ya kumalizika kumi la mwisho, mtu ashtukia amekabiliwa na malaika wa mauti, anamwita kwa safarun tawilun, safari ndefu, safari iliyokuwa haina mwisho wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kumaliza Ramadhani akaingia kwenye Dhulhijja, akaishi baada ya hija siku 73 amelala katika kitando cha mauti. Ina maana, kwa maana hiyo Ramadhani nyingine basi imeshafungwa kwenye daftari kwamba yeye hatopata tena. Baada ya kumaliza miaka 23 ndani ya utume, mambo yamemalizika, ikiwa ni miaka 10 pale Madina. Umri wake sasa miaka 63 ndiyo minimum ya umma wa Muhammadi, umri wao ni miaka 63. Akipata mtu bahati basi ashukuru Mungu. Wako wanaokwenda 70, 80, 90, 100, 100 na anabahatika mtu kwenda hivyo, lakini minimum ni miaka 63. Abu Bakar ni Siddiq vile vile amefia miaka 63. Sheikh Abdul Hamid Kishki ambayo darasa yake inshallah tutaendelea nayo kesho raha leo, amefia katika umri wa miaka 63 ndani ya sijida, umri ule ule ambapo kafia Mtume. Minimum kwa Waislamu umri huo kufia. Sasa jiulize ndugu Muislamu, hivi sasa una miaka mingapi? Ikiwa ni kijana mbichi wa miaka 40, kama utabahatika basi kuna miaka 23 mbele yake. Miaka 23 kutakuwa na Ramadhani 23 kama utapata. Vipi utatumia Ramadhani 23? Vipi utatumia makumi ya mwisho katika Ramadhani 23? Huo ni mfano ambao unazungumzwa tu, ni maneno ambayo pengine yanapita hewani tu hayo, pengine mtu asifike umri huu. Na kama ni mtu mzima ambaye sasa ushafika 50 mpaka 60, basi ikiwa 50 bado miaka 13, na ikiwa 60 bado miaka 3. Kama itatimia miaka 3 ni Ramadhani 3 ndani yake. Vipi utakwenda kuzitumia siku kama hizo, siku za mavuno, ndani yake mna Lailatul Qadri? Ibada mtu kuitumia katika usiku mmoja huo ni sawa sawa na miaka 80 na zaidi. Hivi ndivyo anavyofanywa Muislamu, azingatie seriousness yake atakayokuwa nayo ndani ya siku hizi. Na wakati anajifanya kuwa ni mzembe na dharau mambo, atakuwa anadharau huku akijijua kama mimi jeuri wa mwisho, mimi sina nikipatacho akhera, mimi ni katika mtu nitakaye kwenda kujikunja kama kuku ameroa maji. Wakiniuliza watu mbona hivyo, jawabu itakuwa tafanyaje bwana, na mimi nimedharau yakizungumzwa mambo kule duniani bwana, mimi nimedharau. Kuna siku zilipita, siku zenye kupata mtu, zenye kumpatisha mtu pato kubwa.
Ibada ya siku moja kuliko miaka 80. Nami sikujoin, sikushiriki katika mambo ya kushughulika na Mwenyezi Mungu katika siku kama hizo. Atakuja juta mtu. Na kufilisika kukubwa ni mtu kupitwa na kumi la mwisho la Ramadhani asipate chochote ndani yake. Hakuna mtu aliofilisika na kafa maskini kuliko huyo. Na katika watu watakaokuwa yaumul qiyama matajiri mno wa amal, matajiri mno wa thawabu, ni kwamba Ramadhani wamezitumia ambazo kumi la mwisho wamekuwa wakifunga vibwebwe kama alivyokuwa akifunga mtume wa Mungu na kuhuisha usiku wake na kuamsha watu wao. Ama hawa watu watakuwa matajiri mno. Itizame nchi namna ilivyo kwa watu walioamka barabara usiku wa manane, utafikiri saa 4 ya asubuhi mji umetanda, hawa wamekwenda huku, hawa wametoka huku, misikiti imejaa, huwezi kuimagine. Ukitokezea hapa usiku wa manane, akili yako kidogo itababaika, ujiulize hii ni qiyamu laili au ni swala ya Isha? Namna ya watu wanavyolilia hali zao kwa Mwenyezi Mungu, namna ya watu wanavyotapatapa, namna ya watu wanavyohangaika na kwamba hawajijui hili kumi watalimaliza vizuri wakiwa hai na wazima kabisa, au itakuwa ndo kumi la mwisho au hawalimalizi. Jaribu kuja katika msikiti uje utizame qiyamul laili, utadhania ni watu wako katika usiku, sala ya Isha inasaliwa labda, msikiti uko hafu, uko nusu na zaidi ya nusu, qiyamul laili hiyo. Watu wanajiogopea nafsi zao, pengine watakunjwa kunjwa leo leo, watakunjwa kunjwa kesho, pengine hawalimalizi kumi la mwisho. Watu wanahangaika, mji umebadilika, na wengine maskini wameghafilika. Ni'matani maghbunun fi kathiri min nasi asihatu wal faraghu, wengine wameghafilika kabisa. Ndiyo kwanza mabao ya karata yanapigwa kwa nguvu, na huko watu wanalia na Mola wao na viraa vya Qur'ani vinakwenda, wanainama na kusujudu na kutadhalali na kuomba hawaiji zao walizonazo. Wanatumia masiku haya kwa namna vile Mwenyezi Mungu anavyotaka hasa, na wengine wameghafilika nazo, wanalala au wamejichokesha katika mambo ya kidunia, wamechoka taabani, hawawezi kuinuka usiku kufanya ibada. Kwa hivyo mtume wa Mungu baada ya ibada ya hija akiwa anatoka kwenye Ramadhani ameishi siku 73. Je, sisi tutaishi siku ngapi baada ya kumaliza kumi la mwisho la Ramadhani? Katika masuala ambayo Abdullah ibn Mas'ud amekuwa akimuuliza mtume pale anaumwa ugonjwa wa sakarati mauti, wamefika wa masahaba macho yao yanabubujika machozi, maskini wanayafikiria aliyosema mtume katika Arafat, huenda nisisimame tena hapa mwakani. Ugonjwa huu ndio tofia mtume huu namna kama hii. Katika suala alouliza Abdullah bin Mas'ud, moja lilikuwa hili: man alladhi yughassiluka ya Rasul Allah. Maana kwanza aliuliza matal ajalu, wakati gani utafika muda wako mtume kuondoka duniani? Ni kweli ndo hii sakarati mauti au bado? Tizama watu walipobabaika. Qur'ani inawaambia waziwazi, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hakuna nafsi ambayo itajua nini itafanya kesho, wala hakuna nafsi ambayo itajua itakufia upande gani. Wamebabaika watu, wameshtuka mtume wao na mwana katika hali kama ile ya kukatisha tamaa. Kisha shindwa sasa kwenda kuswali sala ya jamaa msikitini, na nyumba yake na msikiti ni kufungua mlango tu naingia msikitini. Hawezi kutoka katika nafasi kama hiyo kuingia msikitini. Watu wameshtuka sana. Matal ajalu, mtume anajibu, kwa hakika muda siwezi kuutaja, siwezi kujua, lakini nikwambie ninachokwambieni, laqad dana al-ajalu, kwa hakika muda umekaribia kweli kweli. Sasa warafiqul a'la, urafiki wangu wa juu wa mbinguni umekaribia kwenda. Wasidratul muntaha, na kufikia kule kwenye mkunazi unaomalizikia mambo ya duniani. Man alladhi yughassiluka ya Rasulullah, nani atakayekukosha ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu ukiondoka duniani? Tuambie kabisa, tusije tukagombania hapa jambo la kukosha. Mtume akajibu, rijalun min ahli baiti, Ni watu katika watu wangu walionihusu mno ndio watakaositiri maiti yangu, na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa Waislamu wote, mtu kukoshwa na watu wake, jamaa zake ndio wanatakiwa kustiri aibu yake. Maiti huwa na mambo makubwa ndani yake. Hatakiwi mtu anaokosha maiti kusimulia lolote aliloliona kwa maiti kule. Kwa hivyo watu wake ndio watakaokuwa wanamfia uchungu zaidi, wanatakiwa wazuie siri watakazokwenda kuzikuta huko. Ma malaikatin kathirin, nitakoshwa mimi na ahli baiti yangu pamoja na malaika wengi, yaraunakum min haythu la tarawnahum, nyinyi watakuwa wanakuoneni katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni. Thumma madha, kisha baada hapo Abdallah, je, unalo jingine? Qala Ibn Mas'ud fima nukaffinuk, tuambie vile vile kwa nguo gani tukukafinie, nguo gani hiyo sanda yako ya Rasulullah? Qala, Mtume akajibu, fi yamaniyatin baida, msitafute hariri wala nini wala nini wala nini, mimi mtanikafinia maguo yamaniyatin yatengenezwayo Yemen, ni kitambaa kama cha bafta hiki, baida, cheupe, quality yake ni quality ya kimaskini chini kabisa. Msitafute poplin wala polyester wala kitu gani wala kitu gani. Yamaniyatin ni nguo ya pamba cotton inayotengenezwa Yemen wakati ule, baida, tena iwe nyeupe sanda yangu. Ai fi thawbin abyadin, katika nguo nyeupe. Kana yusna'u fi biladi al-Yamani, ilikuwa siku hizo ikitengenezwa katika mji wa Yemen. Qala Ibn Mas'ud, baada ya kujibiwa suala lake la pili Ibn Mas'ud au la tatu, akauliza tena, faman yusalli alayka ya Rasulullah. Sasa tunataka tujue kabisa nani atasimama imamu kusalia maiti yako ya Rasulullah, wa anta al-imamu al-a'zam, na wewe ndio uliokuwa imamu mkuu ukiongoza sala zote. Sasa maiti iko mbele yetu sisi, nani atakuwa imamu? Unamchagua, mchague mwenyewe, maana hapa sisi tutagombania gombania pengine. Faman yusalli alayka ya Rasulullah, qala al-habib al-Mustafa, hapa mtume akajibu, idha ghassaltumuni. Sikilizeni Abdullah bin Mas'ud, hakuna haja ya kugombania. Mtakapokwisha kunikosha mimi, wakafantumuni, na mkanikafini mimi sawa sawa, fadauni ala shafiri alqabri saa, niachieni kidogo katika ukingo wa kaburi kwa kitambo, kaeni upande nyote, asiingie mtu pale kwanza. Umeuliza swala kubwa Abdullah bin Mas'ud. Fadauni ala shafiri alqabri, niachieni katika ukingo wa kaburi saa, kwa muda wa kitambo kiasi cha saa nzima. Fa inna awwala man yusalli alayya khalili Allahu rabbul alamin, kwani wa mwanzo wa kunimiminia mimi rehma zote nyingi kabisa ni kipenzi changu Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe, yeye ndiyo wa mwanzo, kama ilivyokuja kwenye Qur'ani katika sura Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu huwa anamimina rehema kumpa tu, lakini wa malaikatahu, na malaika wake yusalluna ala nabi, wanamuombea kwa Mwenyezi Mungu rehma mtume wake. Mmoja Mwenyezi Mungu, alafu inafuatia malaika. Baadaye ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi ambao mmeamini basi na nyinyi vile vile mumtakie mtume Mwenyezi Mungu rehma kwa Mola wake na mumtakie vile vile amani. Kwa hivyo fadauni ala shafiri alqabri saa, niachieni katika ukingo wa kaburi kwa saa. Fa inna awwala man yusalli alayya khalili Allahu rabbul alamin, niachieni kwanza pale kwa kitambo. Thumma, kisha baada ya hapo, yusalli alayya Jibrilu wa Israfilu wa malakul maut, Watakaosimama pale kunitakia kwa Mwenyezi Mungu rehema mimi ni malaika wakubwa miongoni mwa malaika Jibrilu, Israfilu, Mikailu na malakul mauti, watafanya kazi hiyo. Kisha baadaye malaika wengine. Baada ya muda huo, thumma dukhulu jama'atin wa furada, kisha nyinyi Waislamu hamtokuwa na imam maalum, mtakuwa mkiingia kikundi na mmoja mmoja, fasallu alayya, mtakuwa mkinswalia mimi. Hivyo ndivyo mtume alivyoswaliwa ndani ya chumba cha Bibi Aisha. Thumma dukhulu alayya jama'atin wa furada, kisha mtaingia kwangu na kuniswalia kikundi kikundi, mmoja mmoja, wasallu alayya. Halafu mtume akamwambia Abdullah bin Mas'ud, kabla hamjaondoka, na neno nataka kulisema, wa ubalighu man ghaba min sahabati, na nafikisha kwa wale wote ambao hawapo hapa katika kikundi chenu nyinyi, Abdullah bin Mas'ud, mlichokuja kunikagua mimi, nawafikishia wale ambao hawapo katika masahaba wangu, nafikisha minni salam, kutoka kwangu amani, waambieni. Na hii salam ni deni, mkifika waambieni mtume kwa dakika za mwisho amekusalimuni sana. Halafu baada ya salamu ndani ya imani yake, ndani ya moyo wake, akiwa kaami, kila mwenye kutamka la ilaha illa Allah mwambieni kwamba nampa salamu zangu. Alhamdulillah, sote tumo katika kupewa salamu hiyo ya mtume Mwenyezi Mungu. Thumma qala Ibn Mas'ud, kisha Ibn Mas'ud akaendelea tena na mtiririko wake wa maswali, faman yadfanuk, nani atakayekuzika mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Nani ataingia kaburini katika mwanandani kuulaza mwili wa mtume? Tuambie kabisa ya Rasulullah. Qala rijalun min ahli baiti, na hapa nafasi hii vile vile ni ya watu katika nyumba yangu, walio jamaa zangu, watu wangu, na watalaza mwili wangu maa malaikatin kathirina, pamoja na malaika wengi, yaraunakum, ambao wanakuoneni nyinyi, min haithu la taraunahum, katika hali ambayo nyinyi hamwezi kuwaona. Bwana Mtume baada ya kumaliza mambo haya alitamka maneno ya mwisho kabisa mbele ya masahaba, akasema as-salah wama malakat aymanukum. As-salah, jamani, sala sala sala. Wasia wangu wa mwisho ni sala. Vitu vyote vitakuja kuponyoka mikononi mwa Waislamu, vitawatoka moja moja, lakini sala kamateni, mufe nayo. Wama malakat aymanukum, na kila ambaye amemilikiwa na mikono yenu ya kuume, kuanzia watumwa wafanyieni wema, muachie huru. Na katika waliomilikiwa na mikono yenu ya kuume, watoto mayatima hawajiwezi, wake zenu majumbani, imewamiliki mikono yenu, nyinyi ndio wenye amri. Tahadharini msije mkamkera Mwenyezi Mungu kwa kila ambaye mikono yenu ya kiume imemiliki. Tahadharini, as-sala wama malakat aymanukum. Baada ya kumaliza hayo, maswahaba wamemuaga mtume na kwenda zao. Wajaa malakul maut, huku nyuma malaika wa mauti anaingia. Wadakhala ala rasulillah, malaika wa mauti anaingia juu ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na wakati huo kamkuta mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa kana alhabibu yamsahu wajhahu bima'in baridin, anapangusa uso wake kwa maji ya baridi. Wakati huo hakuna barafu, lakini maji ya baridi wanayapata watu katika visima, baridi yanaburudisha, utasema yamewekwa ndani ya friji. Wayad'u Allah qailan, huku anamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahumma hawwin alayya sakarati almaut inna lilmauti la sakarat, ewe Mola wangu nifanyie wepesi basi angalau hii sakaratul mauti nipate kwa hafifu. Ama kwa hakika mauti ina sakara, kuna mvinyo watu wataunywa. Almautu kasun wa kullu nnasi sharibuha, Sharibuhu, mauti ni gilasi ya mvinyo na watu wote wataonja, wataonja kitu hicho kichungu mno. Mtume wa Mungu, khairu khalqillahi, bora katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, Mola wake amemwambia liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, Mola wako ameshakusamehe yote yaliyotangulia kama yapo katika madhambi na yaliyochelewa nyuma vile vile kama utayafanya baadaye, amekusamehe. Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Pamoja na hayo anamuomba Mola wake, Allahumma hawwin alayya sakarati almauti, e Mola wangu nifanyie wepesi juu yangu sakarati almauti. Wa yaqulu, na huku anasema subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu. Subhanallah huwa haitumiki ila katika jambo la miujiza, katika jambo gumu, katika jambo zito. Mtume katumia subhanallah katika sakarati mauti, kisha akasema inna lilmauti la sakaratun, naungama nakubali kwamba katika mauti kuna sakara. Hapa ndipo pana suala kubwa la kujiuliza kila Muislamu, ikiwa khairu khalqi llahi yasalu Allah an yuhawwina alayhi sakarati almaut, bora wa viumbe vya Mwenyezi Mungu anamuomba Mola wake amfanyie urahisi wa sakarati almauti. Famadha nasna'u nahnu, nini tutafanya sisi? Wallahu yakulu, na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wannazi'ati gharqa, na hapa na malaika wenye kuzingoa roho za watu wabaya kwa vishindo vikubwa. Wanashitati nashta, na naapa kwa malaika wenye kutoa kwa upole roho za watu wema kwa taratibu kabisa. Wayaqulu aidan, na anasema tena Mwenyezi Mungu vile vile, walau tara, na lau kama ungeliona Muhammadi, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, pale malaika wanapowafisha wakawatoa roho makafiri, ungeona mambo makubwa, ungeona mambo makubwa yanapita wakati ule, lakini yamefanywa kuwa ni invisible, watu wasiyaone, kwa sababu kama wangeona watu wote wangedanganya, wangekuwa wacha Mungu wa kiuongo uongo, asingetoka mtu msikitini mpaka akafa kama angeyaona yanayopita wakati anapotolewa roho mtu mbaya. Nitakupa kwa mukhtasari kitu gani kinapita wakati ule. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, kwa hakika malaika wanamfika mtu pale, wanampiga, wanawapiga wujuhahum, nyusoni mwao, wa adbarahum, na migongoni mwao, na huku wanawaambia dhuku adhaba alhariqi, ionjeni kabisa adhabu ya kuungua moto kabla mjafika motoni. Hapa sasa hivi tunakuonyesheni kwanza, hii ni msaada wa mwanzo kabisa huu. Famadha nasna'u nahnu, sisi tutafanya nini? Mjumbe wa Mungu anasema Allahumma hawwin alayya sakarati almauti, sisi tutafanya nini au tutakuwaje wakati huo? Mtu halafu na ajitazame dharau zake anazozifanya katika siku kama hizi. Hizi ndo siku za kutadhallali, hizi ndo siku za kuonyesha mtu unyonge na uhitaji, ya kwamba yeye ni fakiri na Mwenyezi Mungu ni mkwasi, na kwamba mja anahitaji kwa Mola wake mambo namna kwa namna. Anataka msamaha, anataka afya, anataka riziki za halali ziende sawa sawa, anataka mambo ya kupona maradhi yake yeye na watu wako nyumbani. Hizi ni siku ambazo Mwenyezi Mungu amezitolea tangazo, kazitolea tangazo, khairun min alfi shahrin, kuna usiku ni bora kuliko miezi 1000, tafuteni nikabilini katika usiku huo. Walfajiri, na nnaapa kwa alfajiri, wa layali na ashri, na masiku 10 bora. Masiku 10 bora vile vile ni katika al-ashru al-awakhir min Ramadan. Ndio maana mtume akapania, ndio maana mtume akawa na kesha, ndio maana mtume akawa anaamsha watu wa nyumbani, kwa sababu layali na ashri vile vile ni katika al-ashru al-awakhir min Ramadan. Anayaapia Mwenyezi Mungu masiku yale kwa yamini, na Mwenyezi Mungu hana haja ya kuapa kwa sababu yeye ni mkweli, anajiamini akisemacho. Ukiona anaapa wal fajri wa layali ashri, pana mambo makubwa mno hapo. Tanazzalu almalaikatu waruhu, Tizama heshima ya usiku huo, wanateremka malaika wote mbinguni, au wengi kabisa, pamoja na mkubwa wao Roho Jibrilu. Fiha, katika usiku huo, biidhni rabbihim, wanateremka kwa idhini ya Mola wao. Tena wanakuja min kulli amrin, na kila jambo, na kila jambo, na kila jambo ambalo wewe unalihitaji, basi wanashuka nalo jambo lile. Si una matatizo ya riziki bwana, mambo hayendi, basi kumi la mwisho litatatua tatizo lako. Amini hivyo. Hebu ondoka karatani kwa siku 10 hizi za mwisho hizi angalau. Hebu wacha maskhara, wacha kitu utani kumtania Mwenyezi Mungu kwamba labda Mwenyezi Mungu ametaka, yuko taabani, pawa zake labda, astaghfirullah, labda watu wameona pawa zake zitapungua, wakaona basi haya, si umetaka tukupe kidogo, basi tunakupa raka 20 za mbio mbio mara moja hizi, ili hizo pawa zako zisipungue. Chukua, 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 kama kwamba Mwenyezi Mungu anafanywa hisani. Kumbe ile tangazo kawapa waja wake kwamba wao waja ndio wenye kuhitaji. Mwenyezi Mungu anawajua waja wake wanahitaji. Kuna wagonjwa, kuna wenye haja ya riziki, kuna watu wana matatizo mbalimbali. Anawaambia yote yatamalizika katika kumi la mwisho hili. Kuna usiku ambao malaika wanakuja min kulli amri, min kulli amri, na kila jambo wanakuja nalo. Salamun, huwa ni amani tupu, hiya, katika usiku huo, hata matla'i alfajri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Wenye tamaa ya akhira hapo ndio wanasema kufa au kupona, kufa au kupona. Atakokona mtu kwa magoti hivi mpaka ende. Njoo utazame viwete wanavyoingia msikitini usiku wa manane hapa na vigari vyao, machozi yatakutoka kujitizama, ah, kiwete hichi kimpite mimi hichi. Huyu analetwa hapa anasukumwa na kigari, kathamini usiku wa manane, mimi mzima mzima jadidi, hivyo ndo ninakaa ninapiga bora karata mimi hivyo. Mimi kweli ninayo tamaa ya akhera, mimi ninafungu, Mungu atanipa kule. Na Mwenyezi Mungu asingetoa ofa hii ila anataka tujuane sisi wenyewe, na mtu aende kwa Mola wake huku anajijua kwamba mimi ni careless, kwamba mimi sina tamaa ya akhera, kwamba mimi sina fungu lolote nitalolipata kule kutokana na mwendo wangu ulivyo. Kisha pewa tangazo kama hili, halafu akajitia dharura, hana nafasi, hana hivi, hana hivi. Mwezi mmoja tu, mwezi mmoja tu. Ramadhani kama ingelikuwa miezi mitatu ingelikuwaje? Ramadhani kama ingelifanywa miezi 6 ingelikuwaje? Ramadhani kama ingelifanywa mwaka mmoja Ramadhani na mwaka mmoja kula mchana, mwaka mmoja Ramadhani, mwaka mmoja kula mchana, kama ilivyokuwa funga ya Nabii Daudi, siku moja anakula, siku moja anafunga. Maisha ilikuwa ndio hivyo hivyo. Kama ingelikuwa hivyo ingelikuwaje mambo? Ni mwezi mmoja tu, hawezi mtu kujifunga funga akajitafutia faragha akasema sasa ni kwa ajili ya Mola wangu, sitaki chochote. Kama kula hasara, nishakula hasara sana katika mambo ya kidunia. Hebu huu mwezi mmoja mimi nikaonyeshe mapenzi yangu na nikaonyeshe kuhitajia kwangu namna ninavyomhitaji Mwenyezi Mungu, na yeye hasa huenda akanitatulia matatizo yangu mbalimbali. Madha nasna'u nahnu, tutafanya nini wakati wa sakarati mauti? Na dharau zetu hizi tunadharau, hata Mwenyezi Mungu akitutangazia mapato makubwa katika masiku maalum tunadharau, hatushughuliki. Tutafanyaje wakati wa sakarati mauti? Na ilhali waqad wasafa lana Amr ibn al-As, ametusifia hayo mauti sahaba wa mtume bwana Amr ibn al-As radhiyallahu anhu. Ma huwa al-mautu, ni kitu gani mauti? Ameyasifu namna gani? Baadama mata, baada ya kufa Amr ibn al-As, waraahu ibnuhu Abdullah fil manami, mwanawe Abdullah ibn Amr ibn al-As alimuona baba yake katika usingizi wake. Alipomuona, maana roho ndio kawaida yake hivi, zatembeleana walio hai na waliokufa, siku zote zazungumza roho. Al-arwahu junudun mujannada, roho hizi kwa hakika ni majeshi yaliyokuwa hajulikani mambo yake, ni mambo ya miujiza, mambo ya ajabu.
Wayasalunaka anir ruhi, Muhammad wanakuuliza kuhusu habari ya roho, usijibu kitu habari ya roho. Qul ruhu min amri rabbi, waambie roho ni katika jambo la Mola wangu. Wama utitum min alilmi illa qalila, na hamkupewa katika ilmu ya kuijua nafsi ya binadamu mambo yalivyo isipokuwa kitu kidogo, msaada mdogo waliopewa madaktari kiasi cha kumtibu mwanadamu, kumpa uhai wake usifisidike na hivyo, kitu kidogo wamepewa, kidogo mno. Hata ukisikia mtu katiwa mbavu za nani, katolewa moyo wa huyu, katiwa huyu, kafanywaje, katiwa kitu gani, ni kitu kidogo walichopewa. Wama utitum min alilmi illa qalila. Basi arwah hutembeleana zikazungumza, walio hai wanazungumza na waliokufa, na wakasema, wakapanga na wakaahidiana, na kuna wengine hutumwa na maiti, nendeni pahala fulani, pigeni hodi, waambie watu wafungue pahala fulani, utaona kitu fulani, kitu hicho si changu, mpelekeni mwenyewe, kwa sababu mimi nimekaa hapa sasa hivi sendi nikapumzika na ninyinia kwa sababu ya deni. Hicho kitu cha watu kichukueni mkampe mwenyewe, ili nipate kupumzika mie nafsi yangu taabani. Na mtu aliyo hai anakwenda anapiga hodi, anasema fungueni pale kadhaa kadhaa, kinafunguliwa, kinaonekana, anakwenda pewa mwenyewe. Siku ya pili anamuona tena usingizini, je, sasa uhali gani? Anasema sasa alhamdulillah, nimepumzika nafsi yangu kwa sababu deni limekwisha lipwa. Wa nafsul mayiti muallaqun bidainihi, na nafsi ya maiti lazima inaning'inia kwa deni lake, hata kama alikuwa kafa shahidi vitani, deni lake litamning'iniza, hendi kupumzika hata yuqda alaihi, mpaka lilipwe deni lile la watu wake hai. Waache upumbavu watu wa kutafuta hitima, halua 40 hauli, tena pengine wanatumia pesa za maiti mwenyewe. Bwana, ulizeni, waulizeni Waislamu, huyu mtu adaiwi, mwenzenu kule anateseka, nyinyi hata mfanye nini hamwezi kumuondoa yule mpaka mumlipie madeni yake. Cha mwanzo kabisa ulizeni, hakuna mtu anomdai huyu. Yoyote mwenye deni aje aseme tumlipie. Mkiwa mnampenda kweli mtu wenu aliondoka duniani, basi mumlipie madeni yake, na sio kufurahishana nyie kwa nyie kwa mabiriani na kwa mapilao na kwa mahalua. Hizi furaha zenu na furaha nyingi tu, kule mtu yuko taabani. Amru ameonekana na mwanawe, faqala lahu, mtoto mtu anamwambia baba yake usingizini, ya abati, baba we, laqad kunta tatamanna, kwa hakika wewe baba alikuwa siku nyingi ninakusikia unatamani, wa anta hayyun, wakati ulipokuwa hai, tatamanna ahadan, ukimtamani atokee mtu mmoja, yasifu laka almaut, akusifie habari ya mauti. Mauti yakoje? Mtu akitoka roho anaona nini? Anahisi nini? Wewe ulikuwa unatamani atokee mtu akusifie nini mauti. Sasa baba, waqad dhukutahu, hayo mauti umeshayaonja baba, ushayaona. Wewe ukitamani atokee mtu akusimulie, na ushayaona sasa hayo mauti yakoje. Sasa mie mwanao nakwambiaje? Fasif liyal mauta, nisifie mwanao mauti. Sasa na mimi sasa natamani kama ulivyokuwa ukitamani wewe mwenzangu, ushayaona, sasa nisifie na mimi mauti yakoje. Fasif liyal mauta, basi nisifie mimi mauti. Qala Amru, akajibu Amru ibn al-As, ya Abdullah, ewe Abdullah, sikiliza makini. Wakati niko katika mauti, sakarati mauti, raaituni fi sakarati lmauti, nilijiona mimi wakati niko katika sakarati lmauti, na time hiyo itakufika na utaona, utanithibitishia kwamba haya nakwambia ni kweli. Raaituni, nilijiona mimi fi sakarati lmauti, kaanna samaa kad intabaqat ala al-ardi. Jambo la mwanzo niliona kama mbingu zimekuja kuambatana na ardhi zikablock, na sasa mimi najiona sina nafasi hata ya kutoa pumzi. Mbingu na ardhi niliona vimekamatana pamoja kama asili yake. Mwenyezi Mungu anasema awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma, hawajaona makafiri na lile miujiza ya kumjua Mwenyezi Mungu kwa yupo, ya kwamba mbingu na ardhi vilikuwa vitu hivi vimekamatana pamoja, tukavitambua tukavipambanua. Anasema Amru, nimejiona mimi Nimeona kaanna samaa, kama mbingu, intabaqat ala al-ardhi, zimekuja kuambatana na ardhi. Wa kaanni, na kama kwamba mimi atanafasu min thuqbi ibra, navuta pumzi katika tundu ya shindano. Tundu ya shindano kama unavyoona kutunga uzi kwake kulipokuwa tabu. Yataka mtu mwenye pawa ya macho nzuri aone tundu ya shindano imekaa wapi, na ule uzi uwe hauna kuchambuka chambuka, umekaa straight vipi ataupitisha katika shindano. Wengine waliokuwa short sighted hawawezi kutia kitu pale. Atakuita mwanangu, njoo nitilie uzi kwa shindano, hawezi. Hivi ndivyo alivyojiona akiwa katika sakarati mauti, anapumua katika tundu ya shindano. Isitoshe, wakaanni, na vile vile kama kwamba mimi usfurun ala miqlati zaitin, ni kama kijidege kidogo, fi miqlati zaitin, katika mafuta ya chemkayo ndani ya sufuria au chombo chochote kile. Zaiti, mafuta yanachemka chem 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 chem, halafu kijidege kidogo kimetiwa ndani mle. Hivi ndivyo anavyojiona Amr ibn al-As katika sakarati mauti, kama kijidege kidogo mbali ya mbingu kukamatana na ardhi, na pumzi zake anazitoa katika tundu shindano, na halafu anajiona kijidege kidogo kimetumbukia katika mafuta yachemkayo. Araaitum zaita alladhi yudau ala an-nari, kwani simmeyaona mafuta yanapowekwa juu ya moto bwana? Liyulqa bihi al-ashya, kwa ajili ya kutiwa ndani yake mtu vitu mle kama bajia hivi nini nini nini, sana kwa kukaanga hivi na hivi. Si mnaona mafuta yanapokuwa namna yake, yakiruka mafuta pale kumrukia mtu, si unaona mtu atakadonda pale, analitibu kwa siku nyingi sana, kaungua mtu, mafuta yamemrukia. Basi tena Amru wayaqulu kaanni usfurun ala miqlati zaitin la huwa yatiru fayanju, hawezi kuruka ndege huyo akaokoka, wala huwa yamutu fayastariha, wala hafi akapata kupumzika. Hadha huwa almautu, haya ndo mauti yenyewe, haya ndiyo mauti yenyewe. Yakulu shairu, anasema mtunga mashairi, almautu kasun, mauti ni mvinyo, ni gilasi ya kinywaji. Wa kullu nnasi sharibuhu, na watu wote watakunywa mvinyo huo. Ya laita ilmi ba'da almauti, ya laiti ilmu yangu baada ya kufa. Madaru, ni mji gani au nyumba gani ninakwenda kukaa? Addaru daru naimin, ama nyumba itakuwa ni nyumba ya neema. In amilta bima, ikiwa utatekeleza uyatende mambo ambayo bima yurdhi ilaha, ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Wa in khalafta, na kama utakwenda kinyume, fannaru, basi ni moto tu baada ya mauti. Huma mahallani, mambo mawili haya, ima ni kupata radha Mwenyezi Mungu neema nyingi, au kupata moto. Huma mahallani, hayo ni mahala mawili. Ma lilmar'i ghairuhuma, hana mtu nafasi nyingine isipokuwa mbili hizo, ima pepo au moto. Fandhur linafsika, basi tizama nafsi yako mwanadamu, ayadari takhtaru, ni nyumba gani wewe unaichagua? Kama waitaka nyumba ya salama, basi kuna mambo duniani uyafanye, hutopata in favor, hutopata kwa mapendeleo, kwa kuwa wewe ulikuwa mtoto wa Mtume, kwa kuwa wewe ulikuwa mwana tarika. Kwa hivyo mudiri ni muridi wako ndo atakuonea huruma, atatia mkono kwenye jahannam, tena ndo mtaganda kwenye mkono muridi wake kama alivyoganda manyoya kwenye mkono. Hayo maneno ya kipuzi sana hayo. Amal hana mtu hata akiwa mtoto wa Nabii Nuhu, inshallah anaambiwa Nuhu, wacha kumwombea mwanao, innahu amalun ghairu salih, huyu ni mtendaji wa amali iliyokuwa si njema huyu. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmu, usinitake jambo mimi ambalo huna ilmu nalo. Inni aidhuka, mimi nakuonya, nakupa warning Nuhu, an takuna min aljahilina, kuwa ni miongoni mwa watu wajinga. Kumwombea dua kafiri ni ujinga, usimwombee dua mwanao. Mwanao nini? Madhal kafa katika ubaya, basi wachilie mbali.
Tayib, fanzur linafsika, angalia nafsi yako, aya dari takhtaru, ni nyumba ipi waichagua? Kama wachagua nyumba ya neema, basi hapa duniani kuna mambo uyafanye ndio uipate nyumba ya neema hiyo. Utapata kwa mapendeleo, utapata kwa urahisi. Ma lilibadi siwa alfirdausi, hakuna kwa waja wa Mwenyezi Mungu wema isipokuwa ni pepo ya Firdausi. In amilu, kama watatenda mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Wa in hafau, na wakiteleza, hata wakiteleza wakirejea kwa Mwenyezi Mungu, basi wa in hafau hafwatan farabbu ghaffaru, hata wakiteleza mambo, wakifanya mambo maovu, wakirudi kwa Mola wao, farabbu ghaffaru, basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe. Almautu kaanna as-samaa intabaqat ala al-ardi, kama mbingu imepambana na ardhi. Wa kaanna al-insana yatadaffasu min thuqbi ibra, na kama kwamba mwanadamu anavuta pumzi katika tundu ya shindano. Wa kaannahu usfurun, na kwamba yeye ni kidege kidogo, fi miklati zaitin, ndani ya mafuta ya chemkayo. Samaun intabaqat, mbingu imeambatana na ardhi. Wa nafsun daqat, na nafsi imekuwa na dhiki ya kupumua. Wa insanu yatakallabu ala zaitin, na mwanadamu anagaragara garagara katika mafuta. Kalmuhli, kama myayuko wa shaba. Yaghli fil butuni, ambapo anatokota katika matumbo. Kaghali alhamimi, kama mtokoto wa maji ya moto. Arrasulu yakulu, mtume anasema subhanallahi, ametakasika Mwenyezi Mungu. Inna lilmauti la sakaratun, hakika kwa ajili ya mauti kuna sakara. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, hawin alayya sakarati lmauti, nifanyie wepesi juu yangu katika sakarati lmauti. Basi ewe mja, duniaka saatun, dunia yako hii ni masaa machache tu unapita nayo. Sirau zawali, yanaondoka upesi sana. Tizama Ramadhani ilivyokuwa ikihesabiwa kuingia kwake, na tizama ilivyokuwa inazungumzwa kwamba hili kumi la mwanzo, kumi la rehma na hivi na hivi, likahesabiwa la pili la maghfira na hivi na hivi. Tizama nafsi sasa hivi tunajihesabu tuko katika kuaga, tunaagana na masiku haya ya Ramadhani. Huwezi kuamini mashikio yako kwamba ndo Ramadhani imekwisha, na sasa hivi itakuwa ndio tayari iko nyuma, watu wako katika maisha mengine mbele. Sirau zawali ni masiku yanapita haraka mno, na kama mtu akutumia nafasi yake ya uhai ambayo ni rasilimali yake, kama hakuitumia vyema atajuta sana. Tuko katika yaumun mafqud, siku ambayo imekwisha potezwa. Yaumun mafqudu alladhi madha walan yauda, ni siku ambayo ishapita nyuma na haitorejea tena. Sasa ile ulionayo itumie, kwa sababu hii ya yaumul jumaa hii ikiingia kesho itakuwa tena jana, haitokuja tena kaka mbele. Ikija Ijumaa itakuwa nyingine. Aliyeitumia Ijumaa hii katika mambo mema basi afanikiwa, iliyompotea Ijumaa hii basi hatoipata nyingine isipokuwa nyingine, hatoipata ile ile isipokuwa nyingine. Duniaka saatun sirau zawali wa innama aluqba khuludul maali, hakika mwisho mwema ni kukaa kwenye mategemeo mazuri. Fahal tabi'u alkhulda ya ghafilan, basi ndiyo utauza umilele ewe ulioghafilika. Watashtari dunia almuna wadhalali, na utanunua kitu kilichokuwa duni ambao ni dunia na ni upotevu mtupu. Fahal tabi'u alkhulda ya ghafilan, hivyo ndo utauza jambo la milele. Kuuza jambo la milele ni kufanya upumbavu. Usishughulike na amal kwa ajili ya maisha ya kesho. Ina maana we unauza umilele. Watashtari dunia almuna, na unanunua dunia ambayo ni kitu duni kabisa, wadhalali, na ni kitu ambacho chenye upotevu mtupu. Inshallah maudhui haijesha, tutakuja kuendelea nayo tena katika darasa zifuatazo, ingawa nimetekeleza leo ombi la baadhi ya watu kuwacha darasa ya fiqh sunna na kuendelea na maudhui, lakini maudhui itabidi niikate tena vile vile ikiwa tutakutana katika siku za mwezi wa Ramadhani tena wiki ijayo tutaingia tena, la kama itakuwa kula mchana basi darasa hiyo itaendelea tena katika siku za kula mchana insha Allah taala. Kesho na kesho kutwa tutakuwa katika msikiti wa Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا. اللهم اجعله الوارث منا، اللهم اجعله الوارث منا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى Allah على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.